Umeweza kutoka kwenye shughuli zako kuweza kuwasaidia watu na tumeona ukiwa unagawa viti. Hii imekuwaje kwa upande wako? Kwa sababu tumeona ni matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwa Harmonize.
Na mimi ni binadamu na naamini katika Mungu na naamini katika kidogo ninachokipata, basi kuangalia kiasi gani kinawafikia watu wenye uhitaji. Sio kikubwa, lakini kidogo hicho hicho naangalia kiasi gani kinawafikia watu wenye uhitaji.
Ni schedule ambayo umeiweka au imekuwaje kwa upande wako? Ni ratiba ambazo zipo kwenye mwaka kufanya hivi, kwa sababu tumeona kuna kutoa misaada, mitaji, lakini leo imekuwa ni special kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Sio schedule. No, sijapanga kwamba okay itakuwa kila ikifika tarehe fulani nafanya hivyo, lakini pale tu Mwenyezi Mungu ambapo ananijalia kidogo nitakachokipata basi huwa nafanya hivyo. Lakini leo tumekuwa tuko busy sana kufanya show za Wasafi Festival. Show zimekuwa ni nyingi. Kwenye show nyingi huwa kuna riziki pia. So na kabisa ile fungu ambalo nimelipata basi kuna kiasi ambacho watu wanahitaji, ngoja nifanye hivyo pia.
Sawa, kumekuwa kuna wengi pia wakijiuliza kuhusiana na Harmonize, ni mtu amekuwa busy sana, lakini anafahamu vipi au anawafikia vipi hao watu kufahamu kwamba kuja mpaka mahali kama Banana huku kujua kwamba kuna watu wana uhitaji wa hivi, inakuwaje kwa upande wako? Yaani huwaga inakuchukua muda gani au iko kwenye ratiba zako kivipi?
Mimi kwanza na team ambayo inahakikisha kwa Harmonize yuko vizuri kila wakati. Kuna manager wangu, kuna assistant manager Mchopa, Mudi huwa mara kwa mara niko naye, Mnyama Mkali huwa mara kwa mara niko naye. Kwa hiyo mimi nikiwa busy na yeye kwa yuko busy pia. Lakini kuna 7 pia, DJ 7 huwa naye pia nakuwa niko naye mara kwa mara. Lakini licha tu sisi nyuma kuna watu ambao wanakaa na kufikiria kwamba kuna watu wanapatikana maeneo fulani na vitu kama hivyo. So hao ndio huwa wanafanya, kwa sababu hata ili swala walianza wao kufanya research na ilichukua muda kidogo, ilichukua muda kujua watu ambao tunahitaji, na zoezi lenyewe la kugawa limeanza tangu jana. Tangu jana usiku na mpaka sasa hivi tumegawa viti sio chini ya 26, baskeli 26 za walemavu. Kwa wao walifanya research wakajua mtu fulani anahitaji, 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 anapatikana sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Wakaomba, wakawa wanaulizwa unahitaji kitu gani, lakini asilimia nyingi wakawa wana request wapate baiskeli kwa sababu ndio kitu ambacho kitawarahisishia matembezi na majukumu yao ya kila siku. So waka request wapate baiskeli. Basi nilivyorudi kutoka Nairobi tukatafuta, wakatafuta timu yangu sehemu sahihi ambayo tunaweza tukapata, tukaenda kununua maeneo ya Posta. So tukaanza zoezi tangu jana usiku, tukatuishia, tukarudi tena leo Posta kununua, tukaendelea na kugawa. Nadhani sasa tunakaribia kumaliza.
Nikupongeze kwa hilo, lakini juzi kati hapo ukiwa Nairobi kulisambaa video clips zikikuonyesha ukimwaga hela na reaction ya watu wengi zilikuwa tofauti tofauti. Unajua kila mtu anapokea kwa namna yake. Ile ilikuwaje pia kwa upande wako? Ulipanga iwe vile au nini ambacho kilikusukuma kutoa zile pesa nyingi kiasi kile?
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Ukimwona msanii au mtu yoyote ambaye anaishi kupitia jamii. Unajua mimi naishi kupitia jamii. Jamii ukiwa hanitaki mimi siwezi kuishi. Yaani siwezi kuishi maisha ambayo naishi. No matter what, hata iwe vipi, lakini hamna Harmonize bila mashabiki. So sometimes unaona kama unatamani urudishe zile fadhila, lakini huwezi kuwafikia watu wote kwa sababu mashabiki zako wapo wengi na uwezo wa kuwarudishia fadhila wote unakuwa huna. Umeona bwana? Na ukisema uende sehemu umchague huyo mtu labda njoo mwanangu nikupe 100,000 hii hapa, unaona kama wengine wataona kama umewabagua. Kuna watu 10 ukimuita mmoja umpe 100,000 unaona kama jamaa na vipi jamaa, mbona amemchagua jamaa au ndugu yake? Kwa sometimes yani una feel, yani unaona kabisa kwamba watu wananisupport, sijui nifanye kitu gani licha ya kuwaimbia na nini. Afu watu wengine wanakusupport unajua kabisa kwamba hawana kitu, umeona? Afu kwa mfano ile show na Nairobi unaona kabisa kwamba labda wote watatamani kuja kwenye show yangu, lakini hawana pesa, hawana pesa ya kuja kuingia. So natamani yani ingekuwa uwezo wangu ningelipa hata watu wote waingie bure tu kuingia kwa sababu wao wananisupport. So ina noma hata ila 100,000 nilionao mfukoni acha tu ni wapi. Sasa ukisema mpe mtu mmoja na kwa meisha. Kwa hiyo hata urushe tu atakayepata ndo riziki yake. Sio kwamba ni ufahari, sio kwamba ni utajiri, ni hapana. Una feel ile support ambayo unaipata kutoka kwa watu, alafu unakuwa huna cha kulipa, ufanyeje? Ndio unajikuta unachukua hatua hiyo.
Mimi nimesubiri kwa muda kidogo,
Ndio.
lakini namshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu amjalie.
Sawa. Sawa. Ulipata nafasi ya kuongea naye labda na alikuambia nini, na uliona ulihisi kama ni uongo kwa sababu inachelewa au ilikuwaje kwako?
Kweli nilihisi kama nachelewa. Kabidi mimi nisafiri, lakini leo nimerudi leo hii nikapigiwa simu.
Sawa, ambie una nini cha kumwambia?
Aendelee tu na moyo wake huo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nianza show. Sasa mimi wewe ulisema nataka nikuletee baskeli. Kwa leo nishakuletea. Uko tayari kuipokea? Uko tayari kuipokea? Fungua baskeli, fungua. Ukiendelea kusaidia, tembea naye Yule kila kitu sawa.
Nilijaribu, niliweza, sababu nilianza kumpeleka mazoezi CBRT, akafanyiwa operesheni ya mguu mmoja kwanza, na wakanishauri nimnunulie viatu. Nilijitahidi, niliomba msaada kwa ndugu na jamaa na akanunuliwa viatu, lakini ikawa bado hajasaidia.